Kitabu cha Marko 5 mstari wa 2 hadi wa 13 na mstari wa 15. Nitasoma pia Isaya 61 mstari wa 10 na mstari wa 11. Alafu nitasoma Mwanzo 3 mstari ule wa 21 tu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni kuvalishwa mavazi ya Yesu, na pia tujifunze pia unaweza ukavalishwa mavazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na mavazi ya shetani ndiyo mengi yamevalishwa watu ili kwamba wasifike mbinguni. Haleluya. Yesu akaja kutuvua mavazi ya adui, akataka tuvae ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa, Bwana Yesu asifiwe, Yesu alipokuwa akivuka katika hii ng'ambo, Bwana Yesu asifiwe, alikutana na mtu ambaye shetani amemvaa katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujifunze, shetani akikuvaa huwezi fanikiwa katika dunia hii. Hata jini likikuvaa huwezi fanikiwa. Hata mzimu ni babu ni bibi akikuvaa huwezi fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza tuendelee. Hutamuona amevaa nini? Ninasema amekuvaa katika roho. Ni roho. Yule mtu alionekana kama ni mtu, lakini kuwa kuna roho ya majeshi iliyomvaa. Kama wewe iko roho labda ya umasikini imekuvaa mpaka imefunga tai, bila kuondoka hiyo roho, mimi nakwambia huwezi fanikiwa. Unanielewa? Ndio akaja Yesu kuondoa haya mavazi watu waliovalishwa. Sijui mnanielewa? Lakini wengine wanasema tunavaa mavazi meupe mpaka kwenye imani. Kanisani watu wanavaa mavazi meupe tu, nafikiri ndio nguo nyeupe kama inaenda kupeleka Mungu. Sio, ni utakatifu. Utakatifu wenyewe ni roho, ni vazi la utakatifu, si la kimwili. Naongea habari ya kiroho. Mbinguni watu wangekuwa wanakwenda kwa sababu wamejipulizia perfume na kujichubua na kunyoa nywele vizuri, basi wangeenda wengi. Ninaongea habari ya kiroho. Yesu atakuja kuwachukua aliyowavalisha mavazi yake. Je, wewe umejiandaa kuvaa vazi lake kwenda naye? Sawa sawa na mtu anavyojiandaa kwenda kwenye harusi, anavaa vizuri vazi kwa ajili ya harusi ile. Wewe una vazi la jehanamu, una vazi la kubaki dunia hii, au una vazi la kwenda mbinguni? Una uhakika? Sikiliza, huyu mtu alivaliwa na shetani, alimtesa. Ni kwenye mateso, milimani, makaburini. Hakuwepo hata mtu mmoja mwenye kuweza kumfungua, kumvua hilo vazi. Ni Yesu peke yake alipokutana naye. Sasa yule mtu alikuwa akipiga kelele, si yeye bali lile jeshi lilikuwa ndani yake linapiga kelele, usituvue, usituvue. Kama wewe tatizo liloko ndani yako, sio mpaka liongee, usinivue, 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 nitawavua.
Yesu akukubali, alivua, aliliondoa. Sikiliza, anasema akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Na kuapisha kwa mwana wa Mungu usinitese. Yaani shetani mwenyewe anamwomba Yesu kwa Mungu wake ule ahadi, usinitese, lakini Yesu hakukubali. Hata mimi sitakubali kwa chochote kinachokutesa. Au unasema nikuguse kidogo? Allah, umekuja hapo, umekuja kuombewa, umekuja kufunguliwa. Niguse kidogo. Yesu akija baadaye utabaki. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Ewe vazi labda la kichawi ulilovalishwa likutoke wewe. Akamwambia, akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sasa sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa na nguruwe wakilisha. Pepo wakamsihi wakisema, tupeleke kwa nguruwe tupate kuwaingia, kuwavaa. Huyu mtu alikuwa amevaliwa, Yesu akayaondoa. Lakini cha ajabu, sikiliza, pepo wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na yeye akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Sikiliza, na kundi lote lile likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Unasikia? Nguruwe wenyewe walipovaliwa na pepo wakaenda baharini. Lakini kabla hapo walikuwa na mchungaji, wanachungwa tu, si ndio? Na wewe inawezekana labda kuna mchungaji anakulea, kama yeye ameshavaliwa na pepo na wote mmevaliwa na pepo. Sijui unanielewa? Maisha yaliyopo watoto wa Mungu mpaka mtaki kwenda kanisani au mmekata tamaa ni kwa sababu wachungaji wengi wana mavazi ya shetani. Jinsi alivyo yeye na wewe utakuwa hivyo hivyo. Haijalishi anasoma Biblia, ni hivyo hivyo. Tasoma ule mstari wa 15. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo. Sikiliza, ana akili zake, naye ndiye alikuwa na lile jeshi, wakaogopa. Huyu mtu baada ya mapepo kuwavua, ina maana vazi lake lilikuwa ni mapepo sasa, ni roho wa shetani. Baada ya Yesu kumvaa, yani roho wa Yesu kuwa juu yake, wakamshangaa mtu huyu ana akili timamu. Sijui unanielewa? Sasa Mungu anataka tuwe na akili timamu. Utahangaika sana, lakini kama wamekuvalisha hilo vazi bila kufunguliwa ni kazi bure. Unajua yawezekana unatakiwa kuwa tajiri wewe, lakini umevalishwa vazi la umasikini. Utarandaranda, utapanda milimani, utaomba, utakimbia huku, lakini utabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu vazi, ni katika roho. Msifikiri kwamba Yesu siku ya mwisho ataleta suti za kike na za kiume na viatu vya kupanda mbinguni. Kama wengine wanavaa nguo za zambarau tu ndo za kuendea mbinguni, wengine nguo nyeupe tu. Aya, dunia imekwisha. Bwana harusi anakuja, lazima tujiandae. Na kazi alinituma, amenivisha mimi pia vazi lake. Unajua katika mavazi kuna original, kuna fake. Mimi ni nabii niliyevaa vazi original, sio fake. Kuna mchungaji mwenye feki, mwinjilisti mwenye feki, mwimbaji mwenye feki. Hatutaki feki hapa, tunataka original. Huyu mtu akawa na akili timamu. Nabii Umevalishwa mavazi ya dini. Mimi sina vazi la dini rafiki yangu. Sina vazi la chuo mimi. Sina vazi la kuitwa. Sina vazi feki. Amenivalisha yeye mwenyewe. Nenda ukanitumikie. Na wewe aliyekuvalisha mavazi hayo nitakuvua. Yawezekana ni mwalimu, yawezekana wewe ni mfanyabiashara, umevalishwa vazi la kuwa masikini, unataka kunyanyuka, vazi linakulaza, vazi linakuangusha. Nitaenda kuwavua. Na dunia nzima ninasema wote wenye mavazi ya shetani wanafanya kuongoza watoto wa Mungu, ninawavua yote yote. Mahali pao ni kwenye nguruwe. Nguruwe zikaingia mtoni, tata tata tata, wakafa. Na katika roho ninawavua wote. Ndio maana tunateseka, ndio maana tunaita Mungu yuko wapi? Huyu mtu alikuwa na pepo, ana mifungo, ana mateso ya kila namna. Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Leo umefika hapa, utakutana na Yesu, watatoka, watakimbia. Oh! Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda, natamani kwenda. Muda ukifika, lakini bahati mbaya sifi mpaka atakapokuja Yesu. Na mimi nataka uvalishwe vazi jeupe. Watu wamevalishwa mavazi ya dini, mimi siokoki, litoke. Hala. Unajua kahaba akivaa nguo mbaya ataitwa kahaba. Umeelewa? Mhubiri anapochangisha pesa za watu amevaa vazi la mbwa. Kwa hiyo yeye is a dog, one dog. Mnataka kuvalishwa na one dog. Ni wakati wa kuwamaliza, na nitawamaliza katika ulimwengu wa roho na katika dunia yote. Mwokozi anarudi. Siku ile ataangalia. Nimesahau neno. Haleluya. Oh, tusome Isaya 61 10 na 11. Oh, asante. Anasema Nabii Isaya 61 mstari ule wa 10. Sikiliza mpaka 11. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Katika nani? Maana amenivika mavazi ya wokovu. Amenivika mavazi ya nini? Iweje dunia mtaki kuokoka? Unapookoka umevishwa vazi, umevishwa roho ya Mungu. Mimi siokoki. Unataka kwenda wapi? Rejea wewe. You are wasting your time. Najua nakupenda na Mungu anakupenda. Moto leo. Na wewe uliyevaa manguo ya kuchakaa nitayachoma yote. Siongei kimwili. Hivi unapenda kuvaa nguo mbaya? Unapenda kuvaa nguo chafu? Mbona Wakristo wengine wanavaa mavazi machafu? Wakati Mwokozi ameshatuletea vazi lake. Jamani, vaeni hii ya mtaki, vaeni ya mtaa, vaeni ya mtaa. Vazi la kwanza wokovu. Sitaki mimi kuvaa sketi ya wokovu. Sitaki mimi kuvaa shati ya wokovu. Maana kuna dalili moja. Unasikia? Mimi hata siku moja huwezi kunikuta nimeweka memory card hapa. Nina wokovu wangu Bwana anajua. Ukitaka kumjua mchungaji siku hizi avae kwanza hii, si ndio? Jesus, mimi sitakaa nivae katika jina la Yesu. Ni katika roho. Yesu hakuwa na lebo hapa. Si wa sokoni mimi. Sema amen. Na wewe kama ulikuwa sokoni, achana na hiyo kitu. Mbinguni hakuna kitu hiyo. Ni wokovu katika roho. Anasema amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo, sikiliza, kwa vyombo vya dhahabu. Sikiliza, ni wewe hapo.
Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani itoshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki yake, haki na sifa mbele ya mataifa yote. Sikiliza, umepokea wokovu, vazi amekuvalisha Mungu. Unataka kufanikiwa, hebu vaa vazi lake, alafu azidi kukurutubisha, azidi kukurutubisha, azidi kukuinua. Unajua iko shida, mtu amevalishwa vazi la shida, umeenda mahali Mungu amekufungua, halafu unarudi tena kwenye mavazi machafu, utanuka tu. Umepona, ulikuwa unakufa, umeparalyze. Hivi huwezi kujiuliza hapo ulipotoka hakuna mavazi hayo, sasa unarudi kwenye sare za zamani, zitakurudia. Zitafanyaje? Ndio ujanja na upumbavu uliojaa kwa wanadamu. Tunasema upumbavu, si ndio? Nataka tu nifungue nirudi tena kwenye matakataka. Mimi mwenyewe nimeitwa sana kwenye matakataka. Mimi sitaki kuvalishwa mavazi hayo. Ni roho inaingia. Unaanza kuwa tofauti. Yamkini ulivalishwa vazi na Mungu amekuita, akaona vizuri kabisa. Ukakutana sana wenye mavazi machafu, utawajua. Ni roho wanakuwekea na unaanza kuwa kituko. Unaanza kuwa nini? Utashangaa. Wala kila haki Nabii Ibrahim anasema, haya akome si usemi. Sasa ukivaa vazi takatifu unawezekana nyinyi watumishi wenzako na kushangaa. Huyu mbona hivi? Usishangae, ujue wao wana vazi la uovu. Vazi la dini haliendani. Mimi na vazi la Bwana Yesu, na nyie wote waumini wote lazima mfanane na kiongozi wenu, vazi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Unajua unapokutana umevalishwa wokovu, na uangalie sana, sio wokovu wote ni sawa. Wokovu mwingine sio. Wewe usishangae, wewe usiende pale acha, wewe jipime sana. Yeye ana vazi tofauti, anataka mfanane na yeye. Mimi nakuambia, sema mimi nataka nifanane na Bwana Yesu tu. Tutasoma Mwanzo 3:21. Muda utoshi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3 mstari ule 21. Naongea habari ya mavazi. Bwana akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Akafanyaje? Akafanyaje? Sasa jiulize, kwani Adamu kabla hapo alikuwa uchi? Alikuwa uchi? Naongea mambo ya kiroho. Unapokuwa umevaa vazi la Mungu hauko uchi. Baada ya Adam na Eva, Bwana Yesu asifiwe, kwenda tofauti na Mungu, utukufu wa Mungu ukaondoka, akawa uchi. Akawa nini? Na wewe Mungu unapoachana naye unakuwa uchi. Kama hujaokoka bado uko uchi. Usijione unavaa sketi au na kanga, kwa Mungu uko uchi. Sasa umeshavikwa vazi na Bwana Yesu. Na unapokuwa uchi katika ulimwengu wa roho kuna vitu viwili, kuna shetani, kuna Mungu. Shetani naye anataka kuwahi akuvishe. Afanyaje? La dini, la matambiko, la uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mavazi chungu nzima, siwezi kuongea. Sijui mnanielewa? Vazi naloongea ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Adam na Eva maisha yao yalibadilika baada ya kuvaa vazi lingine, na sisi tukaanza kuteseka. Haleluya. Roho nyingine ikawa iko juu yao, imewavaa. Kwa hiyo Mungu akaiambia ile roho, watakula kwa shida, watateseka, wamama mtazaa kwa shida, au sio? Jamani, uongo? Na akasema itakuwa ndivyo ilivyo siku zote. Akaja Yesu, tumesoma habari za Mgerasi, shetani amemvaa.
Kama wewe kulivyo kuna vifungo vilivyokuvaa, anayeweza kuvitoa ni Bwana Yesu tu. Na vifungo hivyo na haya mavazi yanatolewa na Bwana Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa jamani, naongea katika roho. Kuna watu walikuwa matajiri, na nielewa, ukavalishwa vazi la umaskini. Ina maana ile ni roho ya kukufanya uwe maskini, hata kama una mabilioni yataisha yote. Mtu anapoenda kukuloga uharibikiwe jambo fulani, anakuvalisha roho. Jamani, sawa? Mtoto asomi ni tukutu, amevalishwa vazi la kuwa tukutu. Sijui tunaelewana jamani? Mimi napenda kujifanyia sisemi ya watu, nifanyie mwenyewe. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mlevi, yani unahangaika, hutaki hata kuacha hilo vazi umevalishwa. Jamani vipi? Tunasikia jamani? Binti ukivalishwa vazi la kuto kuolewa, mimi nakwambia utajipitisha kwa wanaume mpaka uchoke. Utafunga na kuomba, maana kile ni spirit inafanya kazi, ni roho inafanya kazi, inasema bado sijamaliza muda wangu. Tazama kwa huyu Mgerasi lilisema bado wakati wetu bado. Yesu akasema no, wakati wa hii roho yani uliovalishwa ni mpaka ufe. Sikiliza, ufe, ukishazikwa na ile siku ya mwisho kwenye hukumu ikusindikize. Jamani vipi? Mbona mimi nashika tama? Kule nyuma vipi? Au napenda hayo mavazi? Sasa wengine naomba tuelewe. Watu wameshindwa kuelewa Biblia. Naweza wakaambiwa kuvuliwa mavazi, watu wakaanza kuvua nguo hapa. Mkome, sio hiyo. Ni katika roho. Sawa jamaa zangu? Unaweza ukavalishwa vazi kila siku mume wako anakuwasha makofi, au mama anapiga baba mpaka anakimbia. Kwani hawapigi? Na mnanyamazaga kama mchui. Unajua unafiki si mzuri. Hawadundi. Nenda polisi utasikia wamama wanavyowasha wanaume. Na wengine mpo hapa hapa washa washa, muache. Kazi zako pia zinaweza zikavalishwa vazi. Yawezekana ni magari, yawezekana ni nyumba nyeusi, uje kuona nyumba imechoka. Jamani vipi? Mbona mwanyamazaga? Yaani kila siku ni kurepea tu. Kufanya nini? Ni sawa sawa na nguo inayoshonwa kiraka, haiishi. Hapa, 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 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mengi nitazungumza wakati wa maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaombea. Bwana Yesu asifiwe. Watu mnataka pesa sana. Huna vazi la kutokushika pesa. Uchumi, uchumi. Umevalishwa. Ni shida. Na ule wake ajaribu kunivalisha na kuua. Kwa sababu Biblia inasema uua mchawi. Au unapenda ukose hela? Nataka na mimi mchungaji wenu anasema, wabukubuku gari imeisha petroli pale. Sijavalishwa. Niko fiti. Watoto wakisema, haliingii vazi hapa. Haliingii. Unaweza ukavalishwa usiku. Ndio mnavalishwa sana. Ndoto zile mbaya mbaya. Unaweza ukavalishwa kwa kuoga. Mganga anakuambia kaa chini uoge. Umevalishwa isema wakati ukiogeshwa. Kama ni kibibi we mbaba tena una aibu. Hadharani ukiambiwa vua nguo uvui, lakini mbele ya bibi mwaminifu kwa mchana na kafiri. Hata wanawake waaminifu. Mganga anamwambia vua nguo zote kabisa, mwaminifu. Vua hadharani hapo nje hataki. Anavalishwa vazi lile na lile vazi linakutesa.
Na unapoondoka anakufanya sasa wewe chuma ulete, anaweza kuongezea lingine na lingine na lingine na lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Mungu ni mzuri sana. Na watangazia adui yako aliyekuvalisha vazi. Hana bahati. Hana bahati. Naweza ukavalishwa vazi la kuchukiwa. Kila mtu, yani roho imekuvaa. Inasema hapa nimemfiti. Kuna mtu mwingine anasema bila kukasirika hana raha. Uongo jamani. Mtu mwingine anasema bila kutembea na kuzini na wake na watu za waume watu sina raha. Amevalishwa hilo vazi. Anahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niwaulize, Yesu ameleta vazi kwa sisi wa Kristo. Kwanza vazi la wokovu. La pili ni ubatizo wa maji mengi kama yeye yanavyotembea, si ndio? Ile ndio uniform aliyetuletea si tuivae. Sasa kuna chuo labda cha ujenzi, labda cha uhasibu, kina uniform zake, si ndio? Kuna chuo cha kwenda mbinguni kina wanafunzi wake wanatakiwa wavae uniform gani? Unanisikia? Hapa tumeona bendi ikiimba imevaa jezi zake, si ndio? Yesu ana macho ati. Wewe unamletea Yesu, unakuja kuvalishwa jezi uniform ya kikombe, alafu unataka kwenda kwake, atakwambia si mwanafunzi wangu. Jezi ya kwenye kisima, alafu unataka kuvaa ile kuja kwa darasa la Yesu, si wa kwangu, uingii kwenye harusi wewe. Nakwambia hata mchungaji anayebatiza hivyo lazima amevaa uniform ya mpinga Kristo. Ukichukia chukia tena ukimbie. Pepo kabisa. Hala. Nacheza na Mungu anayefanya jua linatembea. Unang'ang'ania mavazi ya shetani. Ninawaambia mimi dunia nzima, Mungu ananiambia sasa hivi, waache mavazi ya shetani yote. Iwe ni kwa jina la mchungaji, wacha, sio uniform yake. Yesu anajua uniform, aliambiwa tuonyeshe sisi, akaivaa na sisi tuivae, twende. Mimi nina uniform, wewe unayo yako. Wengi tumebatizwa, tumezivua uniform, tukiona tunakwenda mbinguni. Umekuja hapo, usikae kama muoga. Yuko Bwana mwenye uweza, yuko aliyekuumba, yuko asiyeogopa, asiyeshindwa kazi. Mimi nakwambia shetani anatamani nife, wachawi wanatamani nife, lakini nanenepa tu. Utukufu kwa Bwana Yesu, piga makofi. Na wewe piga makofi. Ni wakati wewe, watu wengine walivalishwa mavazi kwamba wafe na paralyze, nimewavua nitawavalisha hawa. Watu wengine ndoa za watu zife, nakwambia mtaishi tu. Umevalishwa vazi la kutokuwa manager. Ofisini wanasema anafaa kuwa manager, anafaa kuwa mbunge, anafaa kuwa mkurugenzi, lakini haitokei. Nitawavua na kuvalisha. Haleluya! Mnaziki na kulia kama Yesu hayupo. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni kaka, wengine ni dada, wengine ni shemeji, wanavalisha watu mavazi ya shida shida tu, mpaka uchumi. Ngoma inakuja, maombi. Sawa sawa. Kuna majeshi labda la Marekani, labda la Iraki. Sawa sawa, sikiliza. Haya, labda kuna jeshi la Tanzania. Kila jeshi lina jezi, hawafanani. Iweje leo sisi tuvae jeshi, tuvae uniform za jeshi lingine, afu tunajigaza tunaenda mbinguni? Tutatunguliwa. Utafanyaje? Adui wewe, adui wewe umevaa uniform gani? Lakini kipindi cha neema hiki amenituma niwaambie, msibatizwe kwa majina ya wachungaji, mmepotezwa. Na wako wachungaji wengine wanampenda Mungu, lakini wakawaiwa, wakavalishwa hiyo roho, wanaendeleza ama roho. Yesu anakuja, hana watu, hana. Ametoka kwa udongo, atarudi kwa udongo. Ya mbinguni tunaye Mungu, tunaye Mungu.
Tunaye Mungu. Habari zinakuambia kama sina Mungu mimi ningeshakufa. Lakini ninaye Mungu aliye hai. Nina Mungu aliye hai. Vazi la kinabii wa Mungu wa kweli nichunguze. Kuna vazi la nabii wa shetani. Ataitwa nabii kabisa. Mwizi tu, mbwa mwitu huyu. Wewe leta gari wewe. Mbwa mwitu hawa. Ndio unataka? He? Naenda mbinguni, he? Kwani wajanja nyie. Unajua mtu anayetaka kwenda mbinguni lazima avae vizuri, wokovu. Haijalishi hali yako, sio manguo unayovaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Sasa wewe unavaa vazi lingine la adui, halafu unataka uende nalo mbinguni, utaambiwa toka huko. Jamani, mbona kimya? Tasoma kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 3. Oh, haleluya. Ni muda mwingi watu wamevalishwa mavazi. Hali iliyo nayo unapambana itoke. Na ukivalishwa ile vazi ina maana kuna mtu anakuvaa. Umesikia? Huyu mtu alivaliwa na shetani, hakufanikiwa. Mpaka Yesu alipokuja akawa huru, mambo yake yakaenda, mipango yake ikaenda. Kwa hiyo adui anapokuvaa pia ni kwamba yeye ndiye anafanikiwa, wewe ufanikiwi. Ni habari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Ufunuo 21 mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, sikiliza, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, atakuwa pamoja nao. Sikiliza, mavazi ya kuvalishwa. Mungu ameandaa maskani, hutaki kuvaa, watanicheka, watanikataa. Hivi bora chochote kukatae, lakini Mungu akushike, mimi nakwambia. Maana hata wanadamu iko siku watageuka. Bora uanze kula faida mapema, unapoteza muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tumeelewa. Umevaa vazi la mchungaji, alafu unaabudisha watu sanamu. Busu ana vazi gani? Ha? Na waumini mmefanya hivyo, mmevalishwa. Ndio siku ile ya mwisho Yesu anasema wengi watalia na kusaga meno. Mimi nilikuwa kanisani asubuhi, mchana, jioni, sikujui. Wewe unasoma chuo gani wewe? Ha? Ya haya. Mtatemwa wengi sana. Wewe hujawahi kusema mtu anasingizia tapeli. Nilipokuwa kijana, wasichana walikuwa wanapenda, sijui wanasema boyfriend ambaye nyumbani kwao ni pazuri. Ni nini? Sasa nilikuwa na rafiki zangu wanatafuta nyumba nzuri. Anasema lakini tupite haraka baba asituone, kwetu ni pale. Kumbe sema no. Na anapatikana mtu akae hapo. Jamani, hamjapitishwa na nyie? Ya haya. Ya haya. Jamani, mbona mnanyamazaga? Uongo. Hii kutakataka vitu vizuri hivi utapigwa Daudi. Nikiolewa kwa nitakaa kwenye ile nyumba nzuri. Ngo. Atakutapeli na atakutumia na mtaachana na hata hujawahi kufika kwenye ile nyumba. Nilikuwaga nikaolewage pale kwa yule mama. Ni sasa siku nenda jifanye pale labda kumetokea msiba. Nilikuwa rafiki yangu naenda kwa hapa msiba. Nani? Hapa si kwao. Hatumjui mbona? Ndio siku ile mtaambiwa amesha. Sasa ni nyamaza. Jamaa mmoja ametoa ushuhuda. Yaani kama mavazi yalivalishwa kila namna.
Lakini waliomvalisha yule mzee hapa watanitambua. Na usirudi huko, watakuvalisha tena. Maana wanaenda kukosa hata hela ya kula chakula. Mimi nimekuja nimeshavalishwa uniform ya kwenda mbinguni. Nikafanya ya haya. Ya haya, unaingia kwenye nyumba ya haya utavalishwa roho ya haya. Sijui wanadondoka juu, wanadondoka juu, utavalishwa hiyo roho hiyo. Wewe anaenda kuvalishwa uniform ya baharini. Yesu aliogeshwa kwenye chumvi. Tu, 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 tu. Hey, utaenda mbinguni ubatizo wa maji mengi, watu wanataka fix fix fix. Lazima wanyoke watu. Sawa? Taingia katika maombezi. Bila kung'olewa hayo mavazi. Yana muda, yanatumwa yafanye kazi yake. Na wengine naona wamevalishwa mpaka wengine waliovalishwa wako kuzimu, wamekufa. Ni wangu tu, ni wangu tu. Naweza valishwa mavazi ya magonjwa, yanaishi, yanafanyaje? Na jamani, hivi umeshajiuliza kwa nini mganga anasema kaniletee nguo yake au uzi wa mtu? Hata wengine hapa mmeshapeleka nyuzi za kuibia waume zenu mkiona eti wawasikilize. Uongo! Manyamaza nini? Tubu nikafungue. Naweza kumharibu mume. Wewe, wengi wameharibu waume zao kwa kuendea kwa waganga na mashoga. Hey, hakusikii, mkalishe chini hapa. Jana niliwafundisha wamama, nyie ni walinzi wa familia zenu. Matatizo yanayotokea kwenye familia, tatizo namba moja ni nyie. Askari akilala, mwizi haingii. Unabishi, tazama Eva alipewa msaidizi wa awe wa Adam, si ndio? Shetani anapitaga pale kwa mlinzi kwanza. Kwa nani? Sasa ni roho zinapita. Roho ikapita ya shetani ikamdanganya Eva, kaleni nini? Na Bwana na yeye akaa. Sasa mpaka Bwana anaenda nje, we mama uko wapi wewe? Mlinzi wewe? Si unamlinda nyuma, uko wapi? Kaa kwenye maombi. Maana ni roho hizo. Wengine wakiambiwa uwe mlinzi wa nyumba, Bwana hata akiwa mahali anakula nyama na wenzake, unaenda na kufuata na kusubiri. Uwe na hekima, mama, kaa nyumbani. Saa nyingine wanapiga dili, watapata hela hapo, utaletewa ya chakula. Hey, wanaume. Kweli kila mahali watu wakikaa wanaongea mambo mbaya. Utakuwa kipochi kila mahali. Sasa na wewe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho si cha maombi. Ha? Mama walinzi wa familia. Watoto baba amechelewa hawajasoma, angalieni. Imefika shule. Mtoto aende shule, we mama utaulizwa. We ni mlinzi sasa. Hey, mpaka wanamsikia baba yenu. Wewe umeshaibiwa na shetani wewe. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Hivi baba anapendeza kwa ajili ya nani? Si mama. Baba akiwa ovyo ovyo, hata kuna walinzi wengine hapa waume zao hata shati hawapasi. Shati akivaa kamba imeng'atwa na ng'ombe ametafuna. Kweli sasa nikikukuta na nitakusimamisha, nitawasha gari mpaka kwa mke wako, tunasali hapa, sitaki hiyo mambo. Sitaki kabisa. Sitaki. Sitaki. Mimi siendi hata usipoenda ni kwa faida yako. Mungu akukumba wewe mshamba mshamba hapa. Ala, mambo. Tupole basi kidogo rafiki zangu. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Hey, unaweza ukavalishwa vazi yani haupendezi. Wengine ninapendeza, si limevuliwa. Limefanyaje? Na mengi litaingia kwenye maombi. Unaweza ukavalishwa vazi la kutokuzaa, mimba zinatoka tu. Unavalishwa vazi, damu zinatoka tu. Sasa naweza zivalishwa mpaka vitu vyako. Vinafanyaje? Na unaweza ukavalishwa vazi wakipata mlango, lakini ukikaa na Yesu hata wakuvalishaje haiwezekani. Sawa sawa. Kwa sababu yeye vazi lake ni upako mkubwa, nguvu kubwa, uweza mkubwa.
Walijaribu kila namna kufanya kwa Yesu. Yesu alikuwa amevaa vazi la mbinguni, dunia haikumweza, shetani hakumweza. Vazi la mbinguni, aliingia mpaka kuzimu, akatoka, wakasubiri vazi alilotoka nalo Yesu lina madamdamu. Amekuja na vazi. Nani alimpelekea Yesu vazi alipokufa? Si walikuta pale, amebaki pale. Vazi halina hata tone, halina hata nini. Mbingu ilishuka ikamvalisha vazi la kifalme. Mpaka leo ni mfalme wa wafalme. Sasa sisi na nyie hamtaki vazi namba moja, si mpaka useme kuna wimbo fulani, tanitambuaje kama nimeokoka? Mimi wala sitaki unitambue. Vazi linanitosha, nimeshampata Yesu. Kwa sababu utanitambua kama nimeokoka, kwanza ndio wengi wao chovu. Jamani vipi? Ndio wacheo wanapanda mpaka mgongoni. Ni zamani sio sasa. Wewe iangalie vazi ulilo nalo, si ulilovaa katika roho. Katika roho kuna vazi la ukuu, vazi la heshima. Baba, ukivuliwa hiyo watoto watakutukana. Mume gani huyu? Mwanaume sijaona mwanaume kama unaangalia chini kama juu, kama mwanamke anakuangalia kama kinyonga. Na vazi la mwanamke likiondoka, hey, akaibiwa heshima, anabaki na manjonje kama Maimuna, anaongea kama cherehani. Vipi jamani? Ni ya uongo? Wanaume mbona mnanyamaza kimya? Mna semina yenu na nyie, mna mashtaka. Yu Bwana, yu Bwana, umefufuka hakika yu na kila chaki kwamba yu Bwana, Wa milele. Na katika ibada hii, Yesu, naomba univue mavazi yote niliyovalishwa. Wewe wanijua, unioshe kwa damu yako. Nimechoka na haya matatizo, nimechoka na hivi vifungo, nimekujua wewe. Nivue vazi la mbwa mwitu, nivue vazi la kuwa mwana wa mbwa mwitu, nivue vazi la mateso, vazi la magonjwa, vazi la jehanamu, vazi la kuangamia. Naomba univue Bwana, vazi la kilio, vazi la kufilisika. Bwana, naomba univue. Bwana, naomba univue vazi la kulogwa, vazi la kuangamia, vazi la paralaizi, vazi lilovalishwa nyota yangu haing'ai, haitendi, haisongi. Bwana, naomba univalishe vazi la bibi harusi ile siku ya mwisho, ukanilaki, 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 vazi la mwana wa Mungu, vazi ambalo makao yangu ni mbinguni, vazi la dunia univue, vazi la jehanamu univue, vazi la ukoo niliyotokea univue, vazi la waganga niliyokwenda univue, vazi la dini univue. Bwana, ninakuomba pia na vazi langu aliyelivaa mahali popote leo Bwana ukarejeshe, ukamnyang'anye. This is my time, ni wakati wangu sasa, ni wakati wangu sasa. Sema amen. Wenzima wakafe au waliokuloga wakaangamia kabisa. Biblia inasema usiache mchawi aishi. Ndio wanaloga hata mitaa haifanikiwi. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wewe na wewe uliyemvalisha vazi la kifo, ondoka kwa damu ya Yesu. Tamkia uponyaji, ondoka. Mavazi ya majini, mavazi ya ramli, potea. Usimshike mtu, wewe simama kivyako, potea kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, kikomboa na kusafisha, kutakasa mavazi ya kuteseka kila mwezi na yafua yote, na yafua kwa damu ya Yesu. Mavazi ya kuwa msukule, nyosha mkono tafadhali, hata huko, kwa sababu kuna mjambo ninaomba na kwako linakuja. Vazi hilo na kufua. Naomba nafasi hapa katikati tafadhali. Hapa naomba nafasi tupate hewa. Sogea kabisa kabisa kule. Aliyekuvalisha hilo vazi uwe kama ulivyo, unamvisha yeye. Sema amen. Mrudishe. Wewe unapenda kuvaa vazi la shida na kulipa damu ya Yesu. Ulipomvalisha na kuvua, unaona mpaka anapigana. Na kuambia leo ataipata. Vazi la simba uliovalishwa litoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wamevalishwa mavazi ya simba, mavazi ya kuwa mbwa, mavazi ya paka. Kwa damu ya Yesu, mavazi ya mateso, mavazi ya makaburini, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mavazi ya ukichaa, mavazi ya kutoheshimika, ninayafua mavazi ya kutokupata kazi, mavazi ya kwenda hospitali kila siku, mavazi ya malango ya shetani, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kuna watu waume zao wamevaliwa na roho, wamevalishwa mavazi ya kutokuwapenda wake zao na waume zao. Ninawavua kwa damu ya Yesu. Iko mikono ninayoona ya majeshi ya shetani yakiwa anavalisha watu mavazi ya chuki kwenye familia zao, nami ninakata mikono yao yote, ninakata kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu ni upanga, jina lake ni upanga, likate. Kuna mtu amesubiri, amebakiza wiki 8, yani 8, ikifika ya 8 kiapo cha mwisho imaliza wiki 7, ili ya 8 iwe mwisho, yani zote katika hizi hawa wamekufa. Sasa hii ya 7 yani watapambana kama atakuwa na survive. Na mimi kwa jina la Yesu narudisha huko, na kwako wewe narudisha huko.
Narudisha kwake mwenyewe. Mavazi wanaovaa majeshi ya shetani kwa uniform zao ili wasipigike, mimi naziyeyusha kwa jina la Yesu. Naziyeyusha, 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 naziyeyusha. Mavazi nayeyusha, nyosha mkono. Hiyo roho naiyeyusha, naiyeyusha. Shetani hawezi kuua roho. Mungu peke yake aliyenituma ndiye anayeua. Naua hizo roho, naua hizo nguvu, naua majira yake, naua nyakati zake, naua malango yake, naua connection yake. Mikono iliyovalishwa umasikini, iliyovalishwa gloves, ivuliwe haraka haraka haraka. Wewe ambaye hufai sasa nakuvisha vazi la kufaa. Waliozoea kukuona hivyo watakuona kwa namna nyingine kubwa zaidi na bora. Vazi jipya, vazi la Bwana, Roho wa Bwana, machozi yatoke, macho yenu yawe na uzima. Mwanamke uliyevalishwa vazi la kutokuwa uwe kama mama ovyo na kuvua, na wanaume mliovalishwa mavazi ya kuwa wanaume ovyo, pokeeni katika jina la Yesu. Kuna mtu anaumwa tumbo, kuna tumbo unaviringita hivi, lakini kilichowekwa hapa ni beringi, pepo, yani limewekwa beringi chuma kabisa. Anaumwa sana. Usije hapo hapo unapokea uponyaji. Pokea hapo katika jina la Yesu. Malaika wafanye udaktari, wafanye ukombozi. Uko utumbo uliotoboka unazibika sasa. Kiko kizazi ambacho kinapitisha maumivu kama sindano, yaondoke mara moja. Mifupa inayoumwa mpaka mavazi ya ndani ya mwili inayaondoa yote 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 yote. Moyo wa kustawi. Ndapokuwa na Bwana amewavisha vazi lake, anasema atawabariki, atawastawisha kama dhahabu, na sasa nyie mkastawi kama Bwana anavyotaka. Yaani mzidi kuwa thamani, mzidi kuwa ubora. Mtoto uelewi sasa, utamkie ukaelewe vizuri darasani. Umevishwa vazi la kushindwa kwenye kesi, na kutamkia vazi la ushindi katika jina la Yesu. Unaonekana unafaa sehemu hii, lakini uwekwi. Sasa utawekwa. Mungu akisema amesema, nobody can say no. Ndivyo ilivyo. Nimuone atakayesema no katika maisha yako. Nasema nimuone, nimuone katika baraka zako, nimuone akilambalamba, nimuone. Mwanga wa Bwana uwamulike, uachilie na moto katika jina la Yesu. Wako wamevalishwa mavazi, hata ukiwa na gari unaacha, yarudi tele tele tele. Umevalishwa vazi unashindwa kuomba, sasa uombe sana. Vazi la kufa bye bye. Yesu alifufuka na vazi jipya akapita nalo. Mfalme amefufuka. Binti unaenda, binti ameinuka. Mzee ameinuliwa yule. Yule. Maadui wale waliomuua Yesu walibaki kusema Watakusemea uongo, imekuwaje? Ameenda wapi? Mwambie nimeenda kwa Yesu. Bwana wabariki sana.
Mavazi yote ninayachoma uliovalishwa. Bwana anasema, sikiliza, nasikia sauti kutoka mbinguni, hakuna atakayesimama mbele yako. Pokea upako wa kuamini. Pokea! Pokea nguvu hiyo. Na nguvu hii, atakayesimama mbele yako, mwingine atakuwa anaumwa, mwingine atapatwa na mashida. Yaani akihangaika na wewe ndio atazidi kuharibikiwa. Enough is iwe ni kazini, yeye atakoma. Akienda kwa waganga na mganga wake atapata shida mpaka vile atapasuka vichwa. Ni jina lako linafanyiwa kazi. Sijui wanakuombea mabaya, sijui wanakulaani. Oh, Bwana anamwangalia. Nawapatanisha na kile kichapo alichopigwa nguruwe maadui zenu. Sema kiwaendee wao. Na ndivyo imekuwa.